Muone anavyocheza ili mradi tuone anaisaidiaje Simba.
Bwana, kisiki ambacho Young African kiliwashinda ninyi.
Sie tumeking'ong'ozoa vizuri tu.
Unasemaje MZARAMO?
Kisiki kilomshindwa Ngogwe sie tumekimang'anyua. Mang'anyu hapa umeona tatu bila wasiwasi. Tumewapiga vizuri kabisa, tumefurahi wana Simba.
Kumbe wepesi tu Mbeya City. Inategemea nakutana na nani?
Kwetu unajua inategemea nakutana na nani. Hiyo unayosema kweli inategemea nakutana naye. Kwa hiyo ina maana sie tumekuja kama kawaida, tunasemaga watoto wadogo sie tunawapiga, tumejipigia hapa kama tunavyotaka, basi furaha kwetu.
Unaionaje Simba Matola?
Siku zote inakuwaga nzuri ya Matola hasa ikiwekwa na anko wangu Juma Mgunda. Wakiwaga wawili, si bolu inatembea.
Mchanganyiko ule.
Wale ndo walokuja kuwatoa kina Chasambi. Wale ndo walokuja kuwatoa kina Edwin Chazi Barua. Ndo wamekuja kuonekana ni wale. Wakaingia tukashangaa kina Sale Karabaka. Wale wakati wanakuwa hawapati namba na nini, wale walivyokuja wamewaweka, tukaona boli ilikuwa inatembea kweli kama nyoka. Na watu tukafurahi. Ikawa mechi mfululizo mfululizo tunashinda. Baada ya nyuma tulikuwa tuna draw draw zaidi ya mechi 6.
Bwana Mohamed Bajaber.
Hatari, watu wote tulikuwa tunamsubiri, kwa hiyo bado tunatarajia.
Naona mlikuwa mnaimba jukwani.
Na dua tulisoma.
Dua?
Na dua tulisoma kumuombea wakati ye mwenyewe anaingia aliomba dua na sisi tulimuombea dua. Tukawa tunaitikia ukwami. Ami wewe ulisikia basi. Kwa hiyo wana Simba tulikuwa tunahitaji vitu vikubwa tuvione, lakini dakika chache, lakini kipa ameingia akaingia Nazari, naamini alivyoikuta tu kamba.
Ya kwanza tu.
Na mchezaji mzuri ukiwa ndani ya 18 kama vile, uhakikishe kipa akidaka tumbo litoboke au mkono uvunjike. Ndio alichokifanya. Kwa sababu hao kina Mukwala walikuwa wanapiga piga ina rebound tu. Elia Mpanzu anapiga ina rebound kwa kipa. Sasa ile umeona kipa mpaka imemshinda, imeingia ndani. Kwa hiyo ukipata sehemu ya kwenye 18 ukipiga unahakikisha kwamba kipa akidaka atoboke tumbo. Ndio ile. Si umeona mashine alopiga ile. Sasa ile alikuwa avunjike mkono au tumbo lio. Mimi nilikuwa nakaa namuonea huruma Beno Kakolanya maskini ya Mungu. Ndugu yangu, rafiki yangu. Nikaona huyu anatafuta matatizo. Alichokifanya yule, ndio maana mashabiki wa Simba wameshangilia wote kwa nguvu, kwa sababu wameona alivyopata pale kwenye ndani ya 18 mashine aliyopiga. Kama light ingempiga kwenye kitovu, basi ingetokea ng'ambo ya pili.
Bwana, weekend kuna shughuli nzito ya kufungia mwaka hiyo.
Sasa hii ndo tumekuja kutambulisha Bajaber kule, yule Aisha Manula atajipangaje? Sasa wapange wao.
Ulimuona? Karudi ujue.
Sawa, nimeona kule wajipange. Aishi Manula si upo kule? Kule Aishi Manula.
Aishi.
Aisha, Aishi.
Aishi.
Mimi nikajua Aisha, Aishi Manula. Kwa hiyo sasa si unajua kaondoka siku nyingi na kuondoka vizuri. Kwa hiyo ina maana kule ana kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo ina maana kwenye mishuti ile ya Bajaber unaweza ukashangaa na yeye akavunjika mkono.
Huwa mnakuwa na kibarua kigumu sana kukutana na Azam.
Sisi tunachotaka mashuti wakwepe. Hiyo tunajua.
Unakumbuka mara mwisho mlivyokutana?
Tunajua tuna mechi ngumu.
Mnajua?
Tunajua tuna mechi ngumu, lakini tunaenda kupambana kuhakikisha Simba anachukua pointi 3 pale kwa Mkapa. Hapo itakuwa